Greet you all in Jesus' name.
Umesikia jina langu naitwa Francoise HABONAYO.
You've heard that my name is Francoise HABONAYO.
Nafurahi tena kuwa mbele za Bwana na kumsikiliza yeye anatuambia nini asubuhi ya leo.
I'm happy again to be in front of God and listen what He has to say to me this morning.
Leo tutaenda kujifunza neno moja Paulo ameandikia Timotheo.
Today we're going to learn something that Paul wrote to Timothy.
Tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili
Timothy 2nd,
sura ya 4 mstari wa kwanza.
chapter 4, verse 1.
Pili. Enda kwa Mariani.
Inasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Ihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe, na watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Acha mikrofoni.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Amen.
Kan du säga var hon läste så visst på svenska?
Andra Timoteus 4, kapitel 4, vers 1.
Till.
Mstari wa kwanza hadi mstari wa 5.
Vers 1 till vers 5.
Paulo
I charge you therefore before God and the Lord Jesus Christ, who will judge the living and the dead at his appearing and his kingdom. Preach the word, be ready in season and out of season. Convince, rebuke, exhort with all long-suffering and teaching. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but according to their own desire, because they have itching ears. They will heap up for themselves teachers, and they will turn their ears away from the truth and be turned aside to fables. But you be watchful in all things, endure afflictions, do not work of an evangelist, fulfill your ministry.
hapo Paulo alikuwa anajisikia mwilini kwamba anakaribia kufa.
Paul felt that he was going to die.
Alikuwa sasa anamwagiza Timotheo mambo atakayoyafanya, maana alikuwa anafikiri kwamba yeye hataendelea kuishi.
So he instructed Timothy the things that he should do.
Tu.
Alikuwa anamwambia sasa,
So he told him,
nakuagiza
I order you
mbele za Mungu
before God,
huyu atakaye hukumu watu wote,
the God that will judge everybody,
endelea kuhubiri Injili,
continue preaching the word.
usiogope, karipia, kemea, fundisha kwa nguvu zote unazopewa na Bwana, fanya kazi kwa uaminifu.
Don't be afraid. Scream, tell the people, teach the people with all the power that you get from God. You do the work of God faithfully.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kwa sababu itakuja wakati watu watakataa kusikia maneno ya Mungu.
He says, because there will come a time where people will refuse to listen to the word of God.
Watu watajitafutia walimu wanayowafundisha yale wanayotaka.
People will find themselves teachers to teach themselves what they want to hear.
Kwa hiyo fanya kazi wewe, usiogope, maana itakuja wakati itakuwa vigumu.
So you do the work. Don't be afraid. Because there will come a time when it will be hard for you.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Leo hii
Today,
neno hili ni la kwetu.
this word is ours.
Leo haambiwi Timotheo, anaambiwa wewe na mimi.
Now, it's not Timothy that has been told, it's us that we've been told.
Tunajua kwamba sisi
We know that we are God's people.
Tumeokoka, tunampenda Kristo.
We love Jesus and we love Jesus.
Neno la Mungu inatuagiza kwamba tunayo kazi ya kumfanyia Bwana.
The Word of God tells us that we have a work to do for Him.
Tuendelee kuhubiri injili ya Bwana
We should continue preaching the Word of God
ili na watu wengine wakaokoke.
so that people can come to Jesus.
Tumeokoka kwa neema ya Mungu.
We came to Jesus because of God's grace.
Tumesikia injili kwa sababu wengine wametuhubiria.
We heard the Word because people preached it to us.
Leo ni siku yako ya kwa kufanya injili, ya kuambia watu wengine waokoke.
Today is your day. Today is your day to tell people to come to receive Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Watu wanahitaji kumjua Kristo ni nani.
People need to know who Jesus is.
Watu wanahitaji kujua nguvu zake ni zipi
People need to know how his powers work so that they can believe in him.
ili waweze kumwamini. Wewe uliyemwamini Kristo unajua Kristo amekutendea nini.
You that has believed in Jesus, you know what he has done for you.
Kristo analeta amani ndani ya mioyo.
Jesus brings peace in heart.
Kristo anaponya magonjwa.
Jesus heals sickness.
Kristo ni tumaini letu ya siku zote.
Jesus is the only one who we depend on every day.
Watu wengi wanahofia future yao itakuwaje.
Many people worry about their future.
Wanao wasiwasi, hawajui watafanyaje.
People worry. They don't know how they're going to do.
Lakini ndani ya Kristo tuna utulivu.
But when we're in Jesus, we know how we are at peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kristo anatosha.
Christ is enough.
Kwa wale wote waliomwamini wanajua kwamba Kristo ni mambo yote.
For all of us who believe in him, we know that Jesus is everything.
Bwana pewe sifa.
Praise the Lord.
Ndio maana utakuta watu wa Mungu wana furaha.
That's why you'll find that God's people are happy.
Kila siku wana amani moyoni.
Every day they are happy, they have peace in their heart.
Kwa kuwa Kristo ni yeye mwenyewe ni mwenye amani.
Because God himself is the one with peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo alimwambia Timotheo
Paul says to Timothy,
mstari wa 5
verse 5,
amesema,
he says,
bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Amen.
"But you be watchful in all things, endure afflictions, do the work of an evangelist, fulfill your ministry."
Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, tunayo kazi Bwana ametuambia tufanye.
We, God's servants, will have a work that God assigned us to do.
Ndiyo hii Paulo alikuwa anamkumbusha Timotheo.
And it's what Paul was reminding Timothy.
Amemwambia vumilia mabaya.
He told him you should
Endure.
endure. Wait. You should endure afflictions.
Vumilia mabaya.
Endure afflictions.
Fanya kazi ya mhubiri wa Injili
Fulfill your ministry.
na timiza huduma yako.
Fulfill your ministry.
Bwana pewe sifa.
Praise the Lord.
Tunayo wajibu wa kuendelea kufanya injili ya Bwana.
We have a work to continue doing God's work.
Tunayo wajibu ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu.
We have an assignment to continue doing God's work.
Kwa sababu tunajua kwamba Bwana kuna siku atakaje kuja kutulipa kila mmoja kile alichokifanya.
Because you know there'll come a time when God will come to pay us things that we've done.
Namshukuru Mungu kwa sababu kila kazi tunayoifanya Bwana anaandika.
I thank God because every work that we do, God writes it down.
Namshukuru Mungu kwa sababu mbele za Bwana hakuna kazi ndogo au kubwa.
I thank God because in front of Him there's no small work or big work.
Bwana anaangalia moyo wako na jinsi unavyofanya kazi ya Bwana kwa uaminifu.
God looks at our hearts and how we do the work in a faithfully.
Na kuambia kila kazi inayo na malipo.
I tell you that every work has payment.
Usije ukafikiri kwamba ukifa mambo sasa atakuwa basi ni basi ameisha.
You should not think that when you die that everything's finished.
Watu wengi wanafikiria kwamba wakifa ndio mwisho wa mambo.
People think that